Oye! Nasibu oye!
Leo hapa tumepata ugeni mkubwa katika mkoa wetu wa Kigoma. Tumetembelewa na kijana wa mkoa wa Kigoma, tunaye hapa na amekuja hapa ku pay courtesy call kwenye ofisi ya mkuu wa mkoa.
Sisi tunashukuru sana na pia nipongeze serikali nzima kwa ujumla kwa sababu mambo yalikuwa nasema hapa ni mazito. Unajua kwenye kuongeza idadi ya mafanikio especially katika ufaulu sio jambo rahisi. Mimi nakumbuka wakati mimi nasoma shule yetu sisi ilikuwa na faulu watu watatu. Yaani watatu tu. Kwa hiyo unasoma unajua kabisa kama mimi sifaulu. Unajua hivi. Sanaa ya sasa hivi tukiongea na wasanii wenzetu na baadhi ya wadau, kwa sababu sisi tuna wadau wengi sana ambao tunafahamu, basi tunaweza kuchangia madarasa mengi sana, na hilo pia tutalifanya, tutazungumza, tutajadili vizuri namna gani tunaifanya. Lakini pia tukaongea kuhusiana na ile night market ya pale, tukasema sisi tutatoa pia, kwa sababu kuna wakina mama wengi ambao wanatamani kufanya biashara zao, lakini mtu mwingine anakosa hata meza tu inamshinda. Tusema sisi tutatoa meza 100 kwa mama 100. Ambao pengine hawajapata nafasi bado, wengine wana nafasi, lakini mtu mwingine wanatandikaga paka chini, unajua ile. Sasa akipata meza kidogo inasaidia. Wako wataalamu wanamalizia kuchimba visima vinne, kwa sababu tumechimba visima vinne katika sehemu tofauti tofauti, pia tutazielezea. Na visima ambavyo tumepanga yawe maji yanagaiwa bure. Na maana wakishamaliza tumeweka nani atakuwa na maintain kuona ni namna gani. Unajua tena kitu kinapokuwa cha free pia kisipokuwa kina uangalizi kinakuwa kina kwa hiyo mtu namna gani atakuwa anaweza kucontrol, lakini lengo ni kusema kwamba tumefanya kazi sanaa kwa muda mrefu na tumekuwa tukisapotiwa kwa muda mrefu kama wasanii. Tunatoka kule tunakuja Kigoma, lakini tusiondoke tu hivi, tuache na alama fulani ambayo hata serikali iseme kwamba kweli tuna haja kubwa kuangalia jicho katika sanaa, kwa sababu sanaa imekuwa sio tu masuala ya burudani na muziki, lakini pia inaweza kuwezesha jamii.